Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, upo ndugu yangu?
Naam, Mpoki Buyah Zemina Mwandagasya.
Asante sana, asante sana Mwakilembe. Sasa Mashariki ya Kati huko
Aha.
tulitamani sana sisi vita vingeisha jana, lakini sasa naona bado wameendelea kumalizana. Ila kinachonishangaza mimi mpaka inafika hatua na naonaga kama vile ni uvivu wa kuzungumza sana kinachoendelea. Natamani sana ningekuwa na uwezo labda ningesimamisha vile vita, lakini dunia imeshindwa kusimamisha vile vita. Wakina Joe Biden ambao tunawategemea kama wao ndio viranja wa demokrasia duniani, ndio watetezi wa haki za binadamu, wao ndio wafadhili wa hii dunia, yaani Marekani wao ndio wanaidai hii dunia, lakini bado imeshindikana kusimamisha mgogoro mdogo tu ambao umekava ile sehemu ya kilomita 365. Huo ndio ukubwa wa Gaza, lakini imeshindikana. Na Myahudi tumeona mahakama Afrika Kusini wameenda wanakokwenda, lakini imeshindikana sababu. Lakini tunashukuru kwamba angalau Afrika Kusini wameonyesha kwamba mahakama zipo na zipo kwa ajili ya kutetea, lakini mwisho wa siku mahakama ile haina meno, yani haina meno. Mahakama ile haing'ati, yani ni joka la kibisa ama ni simba wa kuchora. Ile mahakama inazungu ipo inakaa vikao, lakini hawana uwezo wa kuamri, yani hawana uwezo wa kukomandi, yani wakatoa amri na Wayahudi wakafuata. Huo uwezo hawana. Huo uwezo na hicho Mwakilembe ndicho ambacho kinasikitisha kwamba hizi mahakama kumbe ni joka la kibisa hizi, lakini sasa mwisho wa siku ni wao wenyewe, ni wao wenyewe, yaani hizo mahakama ni za kwao wao wenyewe Mwakilembe. Sababu ukiangalia mara ya kwanza Afrika Kusini pale, lakini pia Afrika Kusini upande waliopo ndio changamoto labda, lakini hata wangekuwa upande gani, Myahudi ni Myahudi tu. Washasema wao aishazungumza Netanyahu kwamba Wayahudi wao hawaiamini mahakama yoyote ile isipokuwa mahakama zao za ndani. Kwa kama kuna makosa watahukumiana wao kwa wao.
Wayahudi hao.
Wayahudi hao yaani hawaiamini mahakama yoyote ile
Ndio.
isipokuwa wanaziamini mahakama zao za ndani.
Aha.
Na sio tu Wayahudi, hata Urusi vile vile. Urusi huwezi mpeleka Mrusi kwenye mahakama yoyote ile isipokuwa kwenye mahakama zao za wao wenyewe Warusi.
Ndio.
Australia, Marekani, Uingereza, yani huwezi mshtaki Mwingereza kwenye mahakama yoyote ile isipokuwa kwenye mahakama zao za ndani. Ila Mwafrika anaweza akabebwa Afrika akapelekwa The Hague. Mwafrika yeye ndio anaweza akashtakiwa popote na akahukumiwa popote pale, akahukumiwa China, akahukumiwa wapi huko, Mwafrika. Kwa sababu mahakama zetu sisi za Kiafrika hizo wanasema hazitendi haki hizi mahakama za Kiafrika. Lakini Mwakilembe, Mashariki ya Kati hapo jana na juzi hapo kuna tukio. Unajua Gaza kama Gaza, ile Gaza imekwama. Na taarifa za wiki iliyopita ilikuwa ni watu 700,000 walikuwa wamekwama. Yaani hawa watu 700,000 hawana uhakika wa kula. Yaani kumbuka ile sehemu asilimia kubwa ni jangwa.
Ndio.
Kumbuka ile sehemu wanategemea misaada kutoka Umoja wa Kimataifa. Kumbuka ile sehemu ya Gaza ndo kuna kambi za wakimbizi kama 8. Kumbuka ile sehemu yamejaa mashirika ya kibinadamu. Kwa hiyo Gaza ni watu ambao wanahitaji msaada muda wowote ule, hata kama hakuna vita. Wakimbizi wote wa Palestina wamejaa pale Gaza. Asa Myahudi alivyovamia akafunga mipaka yote, no entry no out, hakuna chochote kuingia ndani ya Gaza. Lengo lao ni kwamba wanataka watu wa Gaza wote wafe, yaani kwamba watu wa Gaza na hao Hamas kwa ujumla wote wafe, ndio lengo lao, wafie hapo hapo. Wakapiga bloku kwamba watu wote wafie hapo hapo. Wale si mashetani wale Mwakilembe? Wale ni mashetani wale, yaani wale Wayahudi wale, yaani Wayahudi wale ni mashetani. Sasa Mwakilembe, tangu vita vianze mpaka sasa hivi kuna magari haya malori haya masemi yaliyosheheni chakula kama 500 kuelekea 700 ambayo yako nje hayajaingia Gaza bado.
Yako nje bado, na mengine yako upande wa Misri, huku ndo mengi zaidi, lakini huku pia Misri mwenyewe alikuja akafunga mpaka. Yaani Misri mwenyewe haruhusiwi kupitisha kitu chochote kuingia ndani ya Gaza isipokuwa kwa ruhusa ya Myahudi.
Sasa.
Kwa hiyo ikionekana kwa bahati nzuri gari ikaingia tu hata semi 3 au semi 10 au semi au 30, maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu wa raia wanakimbilia kwenye hilo gari, kwa sababu wanakula mlo mmoja watu wa Gaza kwa siku moja,
Aha. Wanateseka haswa
wanateseka. Kwa msaada ukiingia pale ni kwamba wanagombania, yani hamna alichukua, ni gari inafunguliwa, huyu kachukua, huyu kachukua. Watu wana njaa vibaya mno ndani ya Gaza, yani ile Gaza imefungwa. Na ndio lengo na taarifa ni kwamba baadhi ya maeneo watu wameanza kufa kwa sababu ya njaa, baadhi ya maeneo
huko Gaza huko.
Gaza huko wanakufa kwa sababu ya njaa, baadhi ya maeneo. Sasa Mwakilembe, jana tena kuna nafasi kidogo, na Myahudi imekuwa ni kawaida ya Myahudi kushambulia wahanga wa chakula
Watu wakiwa wanasubiri chakula.
wakiwa wanasubiri chakula au wakiwa wanapokea chakula. Myahudi amekuwa akimimina risasi,
Eh.
na hii sio mara moja, hii kama mara 7 hivi anakuwa yani Myahudi amekuwa akishambulia watu ambao hawana hatia, watu ambao wanasubiri chakula wapate mkono uende kinywani, watu ambao hawajui ili wala lile, watu ambao yani wamejikuta tu kwenye hiyo dhahma wamejikuta tu hapo katikati. Myahudi amekuwa akishambulia hao watu.
Mm.
Sasa Mwakilembe ndugu yangu, jana tu hapa kaua watu 100.
Eh. Aha.
Watu 100 wamekufa na wengine 600 kwenda 700 hao ni majeruhi,
Wakiwa wanasubiri chakula.
wakiwa wamepanga foleni wanasubiri chakula.
Eh.
Sawa?
Mm.
Ndo wakati huo huo sasa Myahudi akamimina risasi.
Mm.
Mimi na risasi. Mimi na risasi. Mimi na risasi. Sasa sijui hawana macho, sijui hawaoni Mwakilembe, sijui yani mimi na risasi, watu 100 wamefia pale pale, wengine 700 ni majeruhi. Na unaambiwa Mwakilembe, mimi ni kwamba mwanzo lengo la Wayahudi ni kuua Wapalestina 100,000 katika hivi vita. Ndio lengo lao kubwa. Lengo lao kubwa ni kutaka kuwafuta Palestina, kama sio kuwafuta basi kuwatoa Palestina nje ya Palestina yao.
Eh.
Ndio maana Misri akafunga mpaka. Ilikuwa ni yani walimlazimisha Misri afungue mpaka ili wakimbizi wa Gaza waingie na Misri, afu ili Myahudi afunge mpaka tena.
Eh.
Ndio ilikuwa lengo lao. Lengo lao ni kuwasukuma Wapalestina wahame, waondoke, wabaki wale Wapalestina ambao ni watiifu tu kwa Israeli. Mwisho wa siku Wayahudi watekeleze mipango yao. Mpaka sasa wameshambulia misikiti karibia 400 ndani ya Gaza.
Du. Hawajali hata nyumba za ibada.
Wale wanajali nyumba za ibada, kwani wale ibada zinawahusu nini?
Eh.
Wale Mwakilembe ibada wao zinawahusu nini? Wale ibada wanazijalia wapi? Wale sio wale unaambia 70% ya miundombinu ya misikiti imeharibiwa, imepigwa mbaya, 70%, na 80% ya Gaza imepigwa. Sasa kama 80% ya Gaza imepigwa, kuna msikiti umebaki hapa?
Mhm. Hamna.
Hamna msikiti umebaki hapa. Wamepiga misikiti karibia yote ndani ya Gaza. Wao wanajua, wao wanajali sasa. Wanajali nini?
Hawajali chochote.
Labda sasa ndio nyie sawa kina Mwakilembe na wengine wakina Santiago na wengine huko waende wakasome Albadili.
Eh. Eh.
Sasa itafanyaje? Tumwachie Mwenyezi Mungu. Tumwachie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa Hamas wametoa waraka wao.
Eh.
Hamas wametoa waraka wao. Waraka ni mrefu. Kwanza wametaka kikao kilichofanyika mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 7, tarehe 11
Aha.
cha mataifa ile OIC, unaona ulimwengu wa Kiislamu ulikutana nadhani Riyadh, Saudi Arabia, kwa mara ya kwanza kama sio ya pili, mpaka Iran naye alienda katika huo mkutano wakubaliana baadhi ya makubaliano. Moja wapo ilikuwa ni kusitisha uhusiano wowote na taifa la Kizayuni au taifa la Israeli. Lakini la pili ilikuwa pia vile vile ni kufuta kusitisha kuacha kufanya biashara na Israeli. La tatu ni Waarabu ambao haya maazimio, ile azimio alitoa Irani kwamba Waarabu waungane dhidi ya Israeli, hili limeshindikana. Lakini la nne ni vyovyote uwezekanavyo walaani chochote kinachoendelea ndani ya Gaza, lakini pia kwa umoja wao wajitahidi sana kupeleka chakula ndani ya Gaza. Lakini pia vile vile wameutaka umoja wa kimataifa basi watumie vyovyote vinavyowezekana, ushawishi wao yaani vyovyote vinavyowezekana kuhakikisha kwamba wanamzuia Myahudi asiendelee kuua watu wasiokuwa na hatia. Lakini pia vile vile wametaka Waislamu wote ulimwenguni waandamane kupinga unyama unaofanyika hapo Mashariki ya Kati, hapo Gaza, kupinga maandamano yaendelee kama walivyokuwa mwanzo, maandamano yaendelee. Na jambo lingine wametaka umoja wa kimataifa vyovyote na inavyowezekana wamshinikize Muisraeli afungue mipaka, chakula kiingie ndani ya Gaza ili watu wa Gaza wapate kuneemeka, na wenyewe pia ni binadamu wanao haki ya kupata chakula kama watu wengine. Lakini yote hayo Mwakilembe, mara nyingi amekuwa wakitamka hivyo, ila vitendo hakuna. Myahudi Mwakilembe ni nani? Yaani Myahudi yeye ni nani Mwakilembe? Yaani Myahudi yeye hii katika hii dunia yeye, yani Myahudi yeye ni nani yani?
Nani yeye?
Yaani yeye ni nani? Kwamba yeye ni nani Myahudi? Yaani yeye, ndo shetani mwenyewe au yeye ndo Mungu mwenyewe? Yaani yeye ni nani Myahudi? Sababu afu kumbe hata Vladimir Putin mwenyewe pale Urusi pale ana shida hiyo hiyo Vladimir Putin.
Yeah.
Naye yuko vitani na Wayahudi. Sasa ndio wanamsakama sakama. Kwani sasa unafikiri nani? Yaani pale yenyewe ndani ya Urusi pale. Kumbe itaingia mwanzo. Kiongozi pekee aliyowafuga, kumbe Urusi imewahi kuongozwa na Wayahudi. Kumbe Wayahudi wa pale Urusi wale milioni 2,500,000 wale walikuwa wamefugwa na kuandaliwa na Vladimir Lenin. Vladimir Lenin babu yake alikuwa ni Myahudi. Hii siri ilikuwa imefichwa kwa miaka mingi, alikuja kuibua dada yake mwenyewe Vladimir Lenin, lakini Joseph Stalin ndio alikuja kuwabana. Kumbe Mwakilembe, yani wao watu kazi yao kubwa Wayahudi ni kuleta uharibifu duniani, yani kuharibu kila kona. Ndani ya Urusi kwenyewe wapo. Mwalimu. Kwa hiyo Gaza bwana ndio hivyo, lakini Hamas hawachoki Hamas. Wanapambana mpaka dakika za mwisho. Walishasema wao hawana cha kupoteza wao hata kidogo, watapambana mpaka dakika ya mwisho. Yaani iwe na iwe au isiwe, lakini mpaka dakika ya mwisho. Na wanasema wenyewe kwamba ushindi umekaribia. Yaani ushindi umekaribia, ndugu yangu Mwakilembe. Wanaamini hivyo, ushindi umekaribia, ila sasa hatujui ushindi huo, labda huenda yakafanyika maajabu au miujiza baadaye. Najaribu kuwaza hivi, na maana kweli Hamas wangekuwa na nuclear au mtu mmoja akawapenyezea nuclear hata moja tu, nuclear moja akawapenyezea moja tu,
Angewaka.
Ndugu yangu Mwakilembe. Mimi nikushukuru bwana.
Haya, asante sana.
Haya.